Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani ziwe juu ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu, leo tujiunge nasi au jiunge nami kunako ukumbusho wa muda mfupi. Kuna kiumbe ambaye dunia imemsahau na wana wa dunia wakakisahau kiumbe hiki, kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama wamekitetea kiumbe hiki, wamekinyanyua kiumbe hiki, wamekifadhilisha kiumbe hiki, lakini masikitiko ya sisi wana wa ulimwengu au wanadamu tumehafilika na tukasahau na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo ni kiumbe hiki. Ndugu zangu katika imani, ni kiumbe nani? Ni kiumbe yatima, ni kiumbe ambaye ameachwa na wazazi wake, ameachwa na wale ambao wamemzaa, idha baba au mama, kiumbe ambaye waja wa Allah tabaraka wa taala, ambaye safari hii itamkuta mmoja baada ya umoja wetu. Kama sio wewe yatima, lakini tayari watoto wako wanakwenda katika hali hiyo. Kama sio watoto wako, lakini huenda wewe kabla hiyo hali wewe umeshaipitia. Ni hali ya uyatima, kuishi bila baba au kuishi bila mama, jumla kuishi bila wazazi. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekisifu na akakitukuza kwamba hakina shaka ndani yake, ni Qur'ani ambacho ndio kitabu Uislamu na Waislamu wakiamini na wakitekeleze haki zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada kumlani shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamfahamu? Je, unamjua yule ambaye anayekadhibisha dini ya Allah tabaraka wa taala, anayekadhibisha siku ya mwisho, siku ambayo ni siku ya Kiyama, waja Allah tabaraka wa taala. Ni nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u liyatim, ni yule ambaye anayemnyanyasa, anayemsukuma, anayemtesa, anayempa mgongo kiumbe yatima. Subhanallah, kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kisha mtukuza ndani ya Qur'ani, kiumbe ambacho unapokitesa au unapokinyanyasa kiumbe hiki, mbingu na ardhi vyatetemeka kumhofu Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumtesa kiumbe yatima, kiumbe ambaye analia usiku na mchana kwamba laiti baba yangu angelikuwepo singefanyiwa hivi, laiti mama yangu angelikuwepo singefanyiwa hivi. Kipi ambacho kinachojiri waja Allah tabaraka wa taala kunako maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume anasema Waislamu, ana wakafiru lyatima kahataini fil janna. Mtume akaonesha vidole vyake viwili kwa kukuonesha wewe kwamba yule ambaye atakayemsomesha yatima, atakayemhudumia yatima, atakayemlisha yatima, atakayemhudumia na kumvisha yatima na kuweka furaha ndani ya kifua cha yatima, kahataini fil janna. Mtume akawa ameonesha vidole viwili kwamba nitakuwa naye peponi kama vidole viwili. Utakuwa jirani na mfuasi wa mtume ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, watukufu wa Islamu, ni nani ambaye asiyetaka kuwa karibu na Mtume Muhammad? Ni nani asiyetaka kuwa karibu na mjumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, huenda hapo ulipo usiyemjua au haujamfahamu ni nani yatima. Huenda inaweza ikatokea hapo ulipo yani haumfahamu na kumjua yatima ni nani katika maisha yako, au unazurura mtaani lakini haumfahamu yatima. Wanachuoni wa Kiislamu wakawa wametuletea vipengele vitatu Ambavyo vitakufahamisha kumfahamu na kumzingatia yatima. Wakasema kipengele cha kwanza ni alladhi huwa mata abuhu, ni yule ambaye aliyefiliwa na baba yake. Kwa sababu gani baba Waislamu? Licha kwamba hata na aliyefiliwa na mama na huyo ni yatima, lakini wamezingatia kuwa baba ndiyo kichwa cha familia. Ukifiwa na baba unakuwa umepata msiba mkubwa sana katika maisha yako. Baba ndiyo mwangaikaji, baba ndiyo yule ambaye atakayejua huduma zako, baba ndiyo ambaye atapambana, anaweza akafa hata kwa ajili yako. Wakati mwingine baba zetu wameiba ili sisi tuweze kupata furaha na amani. Wakati mwingine baba zetu wamepigwa, wamefungwa, wameteseka ili tuweze kupata haki zetu za msingi. Lakini leo maskini ya Mungu la ajabu Rahman, mtoto anamsahau baba yake baada ya kuwa huyu kafiliwa na baba, wa huwa sahir, na huyu yatima utamjua kwamba ni mtoto mdogo, kitoto kidogo, maskini ya Mungu. Lakini licha ya utoto udogo, wanachooni wa Kiislamu wakaona kwamba huenda tukachanganyikiwa, ni udogo gani katika umri wa kumzingatia yatima? Ni udogo gani? Je, ni umri ambao ni miaka 10, miaka 20? Leo tunaona maajabu, hata mtu wa miaka 30 anajidai kwamba yeye ni yatima. Sheria haijakuzingatia ndugu yangu Muislamu. Sheria imewazingatia watoto wadogo kuwa kwamba ni mayatima pale ambapo wataeneza sharti hii moja, ambayo ndiyo sharti ambayo wanachuoni wakawa wameufunga huyu mlango wa kumtafsiri na kumzingatia nani yatima, dunal bulugh. Ni yule ambaye yatima ni yule ambaye kwanza kafiliwa na baba, alafu kisha awe mtoto, na baada ya hapo waja wa Allah tabaraka wa taala, waja wa Allah tabaraka wa taala awe bado ajabaligh, awe ni kitoto ambapo labda ni kitoto cha naume au mtoto wa kike, ambapo hauwezi ukamtuma labda kwenye gereji akajifunze kazi ili aweze kujisaidia maisha yake, au kama ni mtoto wa kike awe ni binti ambaye hauwezi hata ukamuoza ili aweze kuenda kuanza maisha yeye na mume wake. Tuna albulugh. Kumbe ndugu zangu Waislamu, ikutie huruma kwamba yatima ni mtoto ambaye hajajiweza kimaisha wala kifikra ili aweze kujizindua ndani ya maisha yake. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, inatosha mawaidha kwamba hawa ambao ni mayatima hawakutaka wawe mayatima. Hawa ambao ni mayatima hawajapenda na kutamani waishi mbali na huduma za wazazi wao. Hawa ambao ni mayatima hawajafurahi kuishi ndani ya macho yao hawamuoni baba, hawamuoni mama, hawajafurahi. Kumbe unapomuona yatima uweze kumkumbatia, uwe baba kwake, idha uwe mama kwake, ahisi na asahau maumivu ya kumkosa mzazi au wazazi wake wawili. Tenda wema ili kesho na wewe uje kutendea wema. Kumbuka, nimezaa, umezaa, kesho kesho kutwa utakuwa haupo duniani. Wema ambao unaofanya kuwalea mayatima wenzako, huenda na wakwako wakawa wanakumbukwa na kuhudumia pindi ambapo utakuwa haupo duniani. Niishie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe na akukumbushe fadhila na ubora wa kuwakumbuka mayatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.